Kuna mtu kasema amen kinyonge. Nasema hivi, damu ya Yesu imebeba agano zima la ukombozi wa maisha yako.
Amen.
You are covered by blood of Jesus. Yaani wewe umefunikwa na damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Mahali popote utakapotembea, tembea ukijua wewe una agano moja tu. Kama kuna maagano mengine umeingia, hayo ni batili. Liko agano moja ambalo limesimama na hili ndilo kweli na amina. Agano la damu ya Yesu ya msalaba, agano moja ambalo halibadiliki, agano moja ambalo halijawahi kuchuja, agano moja ambalo halihitaji kurenew, agano moja ambalo halijawahi kuexpire, ni agano la Yesu na damu yake ya msalaba iliyomwagika. Baada ya kumwagika akasema it is over, imekwisha. Hiyo damu tu itoshe kuwa agano kwako.
Yes. Amen.
Achana na maagano mengine ya ubabaifu.
Amen.
Agano la damu ya Yesu linatosha.
Amen.
Utanielewa kwa nini nazungumza hivi.
Amen.
Yesu hakuwapa tu kikombe alafu akawaambia kunyweni. Baada ya kuwapa kikombe akazungumza.
Yes.
Kwa hiyo yale maneno ndiyo yalikamilisha agano.
Amen.
Am I speaking to somebody?
Oh yes.
Yale maneno ndiyo yalikamilisha nini?
Again.
Na hiki ndicho kikombe. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho nini? Manake maneno ndiyo agano.
Yes.
Yale yaliyotoka kwenye kinywa, na baada ya hapo walipokunywa wakalikamilisha.
Yes.
Kama ndorobosakatiso. Hata kama damu hiyo damu ingeishia njiani, lakini maadamu wamesikia wote.
Yes.
Kwani sisi wakati Yesu anagawa hiyo damu tulikuwepo?
Hatukuwepo.
We were there.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Lakini leo tunasoma nini? Neno, maandishi. Alafu tunafanya hivyo kwa ukumbusho.
Yes.
Kwa cha kwanza tumeamini damu ya Yesu, alafu tunakinywea kikombe.
Yes.
Umefanya agano na nani? Damu ya Yesu tufunike.
Amen.
Damu ya Yesu tufunike.
Amen.
Umefanya agano na nani? Lini? Saa ngapi? Je, agano lako ni la milele, la muda au la masaa? Agano ni agano, mama. Ukiweka mkataba ukakopa, halo, ili mkataba uvunjike lazima umalize nini? Sasa ni wepesi wako, si ndio?
Yeah.
Ukilipa kwa haraka agano linaisha nini? Ukilipa taratibu, mkataba ukiisha, kuna gharama nyingine ya kuingia mkataba mwingine. Leo nataka damu ya Yesu tulipie mikataba yote na maagano tuliyoyaingia ya milele na tusiyoyajua, ilipe yote ili tuwe huru kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Agano ni baya sana. Nielewe nikisema agano. Agano ni baya sana. Kibaya zaidi watu tumepuuzia hivi vitu. Tunaona ni vitu vya kawaida sana. Lakini agano pekee ndio limekuwa sababu ya maisha yetu kuwa hivi tulivyo.
Yes.
Kwenye daladala nauli ni agano. Naomba unielewe, sijasema usitoe nauli. Yaani ile bei iliyoandikwa. Mimi nakaa Boko Dawasco. Kwa hiyo Dawasco mpaka Mbuyuni nauli ni shilingi 700. Ukitoa 500 umevunja nini? Tarajia matusi kutoka kwa konda, na ni haki. Ni haki. Hutaki kulalamika ukaona kama konda amekuonea. Kama ungelipa 700 asingesema.
Namaanisha nini? Jana wakati nakuja huku nasoma mimi mwenzako na nahangaika kuandaa somo la agano. Bwana akanipa mfano mmoja. Nimekaa na abiria, kapanda gari, mimi nimemkuta. Nimepanda, nimefika, nimemsalimia tu, tena hakuniitikia. Ni mwanaume mwenzangu, hakuniitikia. Halo?
Amen.
Sema fire.
Fire.
Mimi na tabia nikifika kwenye daladala aliye karibu yangu lazima nifanye nini?
Msalimie.
Sasa hizi akiitika sawa, asipoitika pia siwezi kumwambia mbona hujaniitikia bwana. Kila mtu tumekutana safarini, sijui unashukia wapi. Kibaya zaidi labda ndo unakuja kuniona huku kanisani, alafu umenichunia kwenye daladala. Alafu ndo umeelekezwa ukifika shuka Mbuyuni panda, ukifika unanikuta ofisini. Ulikataa kuitikia salamu yangu. Sema fire.
Fire.
Nasema tu hivyo kukuweka tu sawa kwamba usimdharau mtu usiyemjua.
Yes.
Kama anastahili heshima mpe nini?
Mpe heshima.
Kama hastahili pia bado mheshimu tu.
Amen.
Madam hakupunguzii wala hakuondolei kitu.
Yes.
Sasa nikawa kwenye daladala nimekaa. Usianze kunungunika baba anapandaga daladala, ushawahi kunikodia hata Bolt. Tulia hivyo hivyo, napanda daladala.
Amen.
Uguswe labda hata uanze kunifuata na gari yako Irene nyumbani. Haleluya.
Amen.
Niko kwenye daladala. Baba mwenye watoto 100 hapa. Basi tumefika Kibo. Jamaa mimi na sadaka zangu. Nimepiga ibada Alhamisi. Nina njenje za kutosha hapa. Nauli sinajua. Kwa alipofika kwangu nikatoa 700 nikampatia taratibu. Kafika kwa mwenzangu. Jamaa katoa 600. Nauli 700. 100. Sema 100.
Mia.
Sema 100.
Mia.
Jamaa akamuuliza kwa sababu Kibo mwisho ukishuka Tegeta pale ndio 500 nauli kutoka Bunju. Lakini kuendelea 700, kuendelea zaidi 850. Sasa jamaa anajiuliza huyu kanipa 600. Manake hashukii Tegeta huyu. Anaendelea na safari ya 700 au 850. Kona kaanza kumuuliza, ina maana nauli uijui au dharau? 100. Haleluya.
Amen.
Shingapi?
Mia.
Nauli uijui au dharau? Jamaa amekunja. Na mimi njenje nazo. Ila anasema wewe mpaka nione umepigika. Kama kweli utakuwa huna takulipia. Ila nataka nione. Kuna wakati tunawafanyia makusudi hao watu, lakini kuna agano limeandikwa kwenye tiketi. Nauli ni 700. Basi unataka kulivunja agano, zungumza naye kabla ya kupanda kwenye nini? Kwenye agano. Jamaa kakunja, konda ndo wa daladala. Bwana wewe, nauli unashukia wapi? Jamaa akasema nashuka Afrikana. Afrikana nauli 700. Hujamwona wenzio akatoa 700. Nikasema sasa mimi nataka kuhusishwa tena kwenye kesi ambayo mimi nimekunja hapa, nimeweka na headphone vyangu ila nimevizima. Kwa hiyo nafanya kama nasikiliza muziki, kumbe hakuna kitu. Nimezima, ngoja nisikilize muziki unaendaje. Agano, sema agano.
Agano.
700 nauli. 100, jamaa akatoa 600. Daladala iko kimya, bahati mbaya daladala haina hata redio. Kwa hiyo konda anaongea, anasikika daladala yote. Jamaa kajaa mbavu, ananyanyua na nyuma, anagombeza na kakonda kamekaa hivi. Oya, hujui kama nauli 700. Jamaa yuko hata ongei, anamwangalia tu hivi. Sasa anafikiri kakonda labda katamuogopa lile bodi. Anasema oya, 100. Na nichelewesha, nataka nimalizie wewe. 100 kitu gani? Ungekuwa nayo si ungetoa. Ninasema Mungu kama Kingine kanasema maliza tu ili so mimi naye si mwanadamu, nasema Mungu, hebu tulia kidogo bwana, nione mambo yanaenda. Sema fire.
Fire.
Mungu ananiambia maliza sosi, unayo 100 toa na hamna. Kamwambia hii hakuna leo, hakuna. Bora angekuwa ameitikia salamu, hakuna hapa. Ngoja wakati mwingine na kumbe bwana jamaa 200 anayo. 200. Sasa nikawa najiuliza haya matusi yote yaliyotukana.
Anaye.
Yaani jamaa akasema ndo naona anaingiza kwenye mfuko anatoa 200. Hapo kwenda anamsubiri. Sasa 200 ulikuwa nayo. Jamaa sishakupa. Ushatukanwa lakini. Kwani shida ilikuwa nini? Sasa akili najiuliza kichwani. 200 alibakisha kale karanga kwa Anastasia, ni mvuta sigara alishapiga hesabu zake au ni nini? Kwa sababu kama 200 alikuwa nayo hapa, anawezaje kutoa 600 na anajua nauli ni 700? Agano kalivunja. Na sifa moja ya kuvunja agano, tarajia maumivu.
Yes.
Sasa waza maumivu ya daradara yote kukuangalia baba una midevu, tena ana midevu ile ya mpoki ile. Ameweka midevu hivi kachonga mwenyewe, alafu anagombezwa na kakonda. Alafu kibaya ni kwamba bora asingekuwa anayo kaificha. Watu wote tunamwangalia. Sasa mimi jirani yake nasema sije nikacheka hapa nikapigwa tu hivi. Hapo nimewaita malaika wote, nimewaambia kaeni hapa. Ikitokea nimecheka tu mdhibitini jamani. Ila haikutokea. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu akawa ananifundisha kitu, akaniambia angalia wanadamu hivi ndivyo walivyo. Mara nyingi wanajua hili agano lina madhara, lakini huingia wakitarajia kupata ahueni baadaye. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kuna kitu ambacho mimi nilitaka pia nimfundishe yule mtu. Wakati ule ule, sijui kama alikuwa ni malaika au ni Mungu alitaka kufanya kitu kwa ajili ya kumfundisha yule mtu. Akaingia mama mzee. Vijana wamekaa, kuna watoto ambao umri wao kabisa najua mimi ni mkubwa kwao. Wamekaa, yule mama ana mti, hawapishi siti. Mimi nikapisha siti, kamwambia mama kaa na kibegi changu, nikakitia hivi. Alafu nikasimama pembeni ya yule nini mama. Mama aliachilia baraka pale. Mjukuu wangu, Mungu akubariki tu, Mungu akuongezee mahali umetoa. Sijamlipia nauli hapo. Mahali umetoa. Mungu akubariki. Nikasema ni siti tu au ni nini? Sasa ile jamaa linaniangalia hivi. Sasa najiuliza huyu jamaa bado ana hasira ya shilingi 100 au ni nini? Yaani ananiangalia kwamba umewezaje kutoka alafu unapokea baraka, wengine tumepokea matusi. Haleluya.
Amen.
Kumbe mimi najua ili ubarikiwe lazima ujifunze kuwa na agano la kutoa.
Amen.
Kwa hiyo nalisimamia agano. Kabla sijaingia ofisini kwangu, kuna baraka nimeanza kuzipokea kwenye daladala.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati konda amepita tena kuchukua nauli kwa yule mama, cha ajabu yule mama ndo aliyetoa 10,000 kwenye daladala yote. Mama aliye. Alafu akasemaje? Kama mjukuu wangu huyu hajalipa, kata na ya kwake. Konda akaniangalia akasema huyu ameshalipa. Yule mama akasisitiza, mrudishie 700 yake. Mimi nataka nimlipie huyu. Kwa sababu alichokiona cha kwanza, kuna watu kutokea kwenye siti ya kwanza wanajua umri wa yule bibi ni wa kupishwa kwenye kiti, lakini amesogea mpaka karibu na siti ya mwisho, akakutana na mtu ambaye analijua agano la kutoa ili apokee.
Amen.
Listen to me.
Yes.
Ile 700 nilikuwa nimerudishiwa 300 change.
Kwa nilipofika Mbuyuni, ile buku ndo ilinipa nauli ya kunifikisha hapa. Kwa buku ambayo nilitakiwa nitoe kwa ajili ya nauli ya hapa, nikala chapati. Yes, very simple. If you want to receive, learn to give.
Yeah. Amen. Yes.
Kama unataka kupokea, jifunze kutoa.
Yes.
Haijalishi unamtolea nani, maadamu unasikia amani ya kutoa, give. It is a covenant.
Amen. Amen.
Sheria ya agano ni malipo.
Yes.
Kama sheria ya kutoa ni kubarikiwa, amini ukitoa utapokea.
Amen.
That's why Bible says, apandaye haba huvuna haba. Sasa kuna mwenzangu 700 alikuwa naye akavuna haba ya matusi, na sijui mpaka anafika Afrikani alikuwa anajiuliza vipi kuhusu huyu mjukuu wa bibi asiyemjua. Jifunze kutengeneza maagano yatakayokusaidia, alafu jitoe kwenye maagano yasiyo na maana.
Amen. Yes. Amen.
Sasa nataka niingie kwenye agano la shetani, agano la kishetani. Kama unaandika, andika hapa.